الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, tukiwa katika masiku bora kabisa katika masiku ulimwengu, fa inna khayra ayami dunya hadhihi al-ayyam al-ashr kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, bora wa masiku ya dunia ni haya masiku 10. Kwa hivyo ni jukumu la kila Muislamu na kila mmoja jifahamu nafsi yake, ajibidiishe katika ibada sana. Na tukisema kujibidiisha katika ibada ni kuwa yale ya wajibu tujaribu kuyatekeleza kikamilifu zaidi, na yale ambayo ni ya kupendekezwa tuyaongeze. Maana wajibu ni kawaida kuwa ni lazima, kwa mfano swali swala 5 kwa siku, lakini kuyafanya kikamilifu zaidi ni vipi? Ikiwa ulikuwa waja tayari swala ishasimamishwa, jaribu kufika upate takbiratul ihram. Na ibada za sunna zinazopendekezwa kama saum, swala za sunna, kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, ni mambo ambayo atakikana Muislamu ajibidishe sana katika masiku haya 10. Haya ndiyo masiku bora ulimwenguni. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuingiliwa na masiku kama haya, ni neema kubwa sana, bora kuliko masiku 10 ya mwisho Ramadhani, tukizungumzia michana yake. Kwa hivyo ni masiku bora katika masiku yote mutlaqan. Michana ya siku hizi 10 ni bora kabisa. Tukizungumzia usiku, bila shaka siku 10 za mwisho za Ramadhani, kwa sababu ndani yako Lailatul Qadr ni bora zaidi. Lakini tuzungumzia michana hii, michana 10 itakayopita ndiyo bora kabisa. Kwa mtu ajaribu kadri anavyoweza. Baadhi salaf walikuwa wakifanya ibada kwa siku hizi 10 mpaka akiambiwa ongeza kitu hana nafasi ya kuongeza. Hana nafasi ya kuongeza ibada yote zaidi ya zile anazozifanya. Kwa hivyo ni kukumbushana kabla ya kuingia katika darsa yetu ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Jana tulimalizia kuzungumzia hukumu ya qiyam katika swala ya faradhi na yale yanayofungamana na kusimama katika swala ya faradhi. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza salatu nafila, hukumu ya kusimama katika swala ya sunna. Amma salatu nafila fayajuzu alqu'ud fiha min ghairi udhrin. Swala ya sunna yajuzu kwa mtu kukaa bila ya udhuru. Kwa mfano, ameshamaliza swala yake ya faradhi, ataka kuswali sunna, akasema mimi naswali kwa kukaa. La bas, kukatazwa kisheria. Una bila ya udhuru waweza kukaa, si faradhi, swala ya sunna ijma'an. Na hii ni kwa ijma', hakuna ikhtilaf katika masala haya. Lakini tufahamu kitu kimoja, ajru alqa'id hinaidhin ala an-nisf min ajri alqa'im. Thawabu anazozipata na ajri anayoipata anayeswali kwa kukaa swala ya sunna ni nusu ya thawabu ya yule anayesimama. Lima rawa Muslim عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال، حديث لبكان الإمام مسلم كتوك وصحابة عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: Hudithtu an Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatu ar-rajuli qa'idan nisfu as-salah, nimehadithiwa mimi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema swala ya yule anayeswali kwa kukaa ni nusu ya swala yule aliyesimama. Qala fa ataituhu, sahaba Abdullah ibn Amr akasema mimi nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawajadtuhu yusalli jalisan, nikampata aswali akiwa amekaa chini. Fawada'tu yadi ala ra'sihi, nikaweka mkono wangu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ma laka ya Abdullah ibn Amr, akaniuliza una nini ya Abdullah ibn Amr, kuna kitu gani, mbona ufanye hivi? Qultu hudithtu ya Rasul Allah annaka qulta salatu ar-rajuli qa'idan ala nisfi as-salah, nimehadithiwa mimi kuwa wewe ya Rasulullah umesema swala ya mwenye kukaa ni nusu ya ajri ya yule anayesimama. Wa anta tusalli qa'idan, wewe waswali kwa kukaa, bimaana alikuwa hatarajii Mtume sallama kukubali nisfu al-ajr. Vipi Mtume sallama amekaa? Qala ajal, Mtume sallama akamwambia ni hivyo, bimaana yajuzu mtu kuswali kwa kukaa, lakini ajue ajri yake ni nusu salatu nafila. Walakin ka ahadin minkum, lakini khususia aliyopewa Mtume sallam kuwa hata akiswali kwa kukaa thawabu yake kamili, si mimi na wewe. Akamwambia mimi si kama nyinyi, mimi nimepewa khususia na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hata nikiswali kwa kukaa thawabu zangu ziko vile vile, lakini nyinyi mkiswali swala ya sunna pamoja na kuwa ruhusa umepewa kwa kukaa, ujue utapata ajiri nusu, sio nzima. Na hili pengine wengi katika watu hawalifahamu, wengi katika watu walifahamu. Usifanye watu wakafikiria umpoza miguu. Kuna mtu akakuona waswali umekaa, vipi huyo? Ikiwa wajua italeta istighrab na watu hawajui, kama nilivyotaja jana katika darsa ya baina maghrib wal isha tulipokuwa tusoma maneno Sheikh Al-Fauzan katika Sharh Sunna Al-Barbahari, asema kuwa katika fiqh ya talib ufahamu wake asifanye jambo la sunna ambalo litakuwa ni geni kwa watu kiasi cha kuwa wale watu watakuwa ni wenye kuitusi mwishowe sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa waweza kuswali kwa kusimama, swali kwa kusimama upate ajira kamili. Ingawa hatukukatazi kuswali kwa kukaa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kumkataza mtu. Isifanye watu yule bwana mvivu sana yule, jifanye wajua sunna sana. Sunna gani sasa? Ni ruhusa amepewa, lakini sije ikawa katika mahali ambapo watu hawafahamu. Mwanzo waelimishe, waelimishe kisha utafanya ikiwa wataka kufanya, lakini na ujue kuwa una nusu ya ajri pia. Kwa hiyo bora zaidi uswali kwa kusimama, si kwa kukaa. Bora kuswali kusimama, lakini amua kuswali kwa kukaa swala ya sunna la bas. Qala an-Nawawi rahimahullah, معناه maana hii hadithi anna salata al-qa'id fiha nisfu thawab al-qa'im, swala ya mwenye kukaa ni nusu ya thawabu ya yule anayeswali kwa kusimama. Fayatadhammanu sihataha wa nuqsan ajriha, ndani yake kuna mawili. Mwanzo swala imesihi, lakini ajiri yake na nini ina upungufu. Haya mambo mawili, swala sahihi lakini ajri ina upungufu. وهذا الحديث محمول على صلاة النافلة قاعدا مع القدرة على القيام، فهذا له نصف ثواب القائم. Na hii hadithi yabebewa kuwa ni katika swala ya sunna, kuwa yajuzu kuswali sunna kwa kukaa pamoja na kuwa mtu ana uwezo wa kusimama, aweza kuswali kwa kukaa. Huyu ndiye atakayepata nisfu ya ajr na thawab anayopata anayesimama. Wa amma idha salla an-nafl qa'idan li'ajzihi 'an al-qiyam fala yanqusu thawabuhu, ama ikiwa ataiswali swala ya sunna kwa kukaa kwa kuwa hawezi kusimama, huyu ajiri yake ataipata kamili, kwa sababu yuwaweza, yani hawezi kusimama.
Ana udhuru wa kisheria wa kuswali kwa kukaa. Bali yakunu kathawabihi qa'iman, bali atapata thawabu kama vile akisimama. Wa amma alfardhu, ama sala ya faradhi, fa in sallaha qa'idan ma'a qudratihi 'ala alqiyam lam yasih fala yakunu fihi thawabun bal ya'thamu bihi. Ama sala ya faradhi ikiwa ataiswali kwa kukaa pamoja na kuwa ana uwezo wa kusimama, basi swala ile haisihi. Mwanzo haisihi, so swala ya faradhi. Pili, atapata dhambi kwa kuswali kwa kukaa swala ya faradhi. Qala ashabuna, yani Shafi'iyya wasema, wa in istahallahu, na ikiwa atahalalisha na kusema kuwa yafaa mtu kuswali faradhi kwa kukaa bila ya dharura, kafara, atakufuru. Wajarat alayhi ahkam almurtaddin, na zitapita kwake yeye hukumu za walioritadi. Pamoja hii tuzungumzia swala gani? Ya faradhi. Kuna tofauti baina swala ya faradhi na swala ya sunna nafila. Kama law istahalla, yani kuhalalisha kwake kukaa katika swala ya faradhi bila ya udhuru ni sawasawa na yule mtu aliyehalalisha azina wariba. Kama law istahalla zina wariba au ghayrahu min almuharramat ash-shai'ah at-tahrim, au mengineo katika yale ambayo ni min almuharramat ash-shai'ati at-tahrim, ile ambayo uharamu wake umeenea. Kwa hivyo amehalalisha kitu ambacho ni haramu, kwa sababu kukaa katika swala ya faradhi ni haramu wakati mtu hana udhuru, hana udhuru wowote, akayafanya. Qala wa in salla al-fardha qa'idan li'ajzihi 'an al-qiyam au muttaji'an li'ajzihi 'an al-qiyam wal-qu'ud fathawabuhu kathawabihi qa'iman lam yanqus biittifaqi ashabina. Ama akiswali swala ya faradhi kwa kukaa, kwa kuwa hawezi kusimama, mgonjwa kwa mfano hawezi kusimama, au akaswali kwa ubavu. Jana mmeulizwa suala hapa kuwa ikiwa atakuwa kwa ubavu atalala vipi? Tukasema kuwa bora huyo aswali wapi? Nyumbani, asibebwe akaletwa msikitini, kwa sababu itabidi ale uso wake uelekee wapi? Qibla, uso wake uelekee qibla. Kwa hivyo atalala kwa ubavu akiwa uso wake umeelekea wapi? Umeelekea qibla, ikiwa hawezi kusimama na kukaa. Na katika hali kama hii ajiri yake ataipata kamili kama aliyeswali kwa kusimama. Kwa nini? Kwa sababu hakukusudia kuswali kwa kukaa ama kwa kujilaza kwa ubavu, kwa kuwa ana udhuru katika hilo. Fayata'ayyu hamlu alhadithi fi tansif athawabi ala man salla an-nafla qa'idan ma'a qudratihi ala alqiyam. Hapa ikawa ni lazima kuibeba hii hadithi kwa yule anayeswali kwa kukaa akapata ajiri yake nusu, ni kwa yule aliyeswali sunna kwa kukaa wakati ana uwezo wa kusimama. Swala ya sunna haina wasiwasi, lakini ajue atapata nusu ya ajiri ya yule anayesimama. ثم قال هذا تفصيل مذهبنا وبه قال الجمهور في تفسير هذا الحديث. Ndio kauli ya jumhur katika kuieleza hii hadithi. وقد نقل الإجماع على ذلك غير واحد من أهل العلم، ومنكو إجماع wanaovyuoni kadhaa kuhusu swala hili la kujuzu kuswali swala ya sunna kwa kukaa. Qala Ibn Abd al-Barr وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتنفل جالسا, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akiswali swala za sunna akiwa amekaa. فبان بهذا أن النافلة جائز أن يصليها إن شاء قاعدا ومن شاء قائما. Ikabainika kwa hadithi hizi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa swala ya sunna yajuzu kwa mtu kuiswali akitaka akiwa amesimama wima, Na akitaka akiwa amekaa. Illa, isipokuwa, anna alqa'ida fiha ala mithli nisf ajri alqa'im, anayekaa katika hiyo swala ya sunna ajiri yake ni nusu ya yule anayesimama. Wa hadha kulluhu la khilafa fihi walhamdulillah, na haya yote yaliyotaja hapa hakuna khilafu baina wanaovyuoni. Tumeelewana hapa? Hii ni ijma' amenukuu Ibn Abd al-Barr. وقال ابن قدامة، ابن قدامة كسم لا نعلم خلافا في إباحة التطوع جالسا، sijui khilaf yoyote baina wanaovyuoni kuhusu kujuzu kuswali swala sunna kwa kukaa, wa annahu fil qiyami afdalu, na kuwa lau kama atasimama itakuwa ni bora zaidi. Swala ya sunna yajuzu kukaa, ni ruhusa hii ya kuwa mtu, au tuweza kusema ni mubah, ni mubah. Sasa tukisema ni ruhusa, pengine mtu aweza kuona ni bora. Ni mubah, yani akitaka kuswali kwa kukaa ataswali kwa kukaa, lakini afahamu kitu kimoja, ajiri yake ni nusu. Na sionelei yani, kwa nini yani uende ukakimbilie kukaa na waweza kusimama? Basi tutataka nusu. Ni mubah, lakini ni kwa kuwa wataka sana nusu ya ajri ukae, bora zaidi fanya nini? Usimame. Ndio wasema walqiyamu afdalu, kule kusimama ni bora zaidi. Alaykum salam. وقال النووي رحمه الله يجوز فعل النافلة قاعدا مع القدرة على القيام بالإجماع. يجوز kuswali swala ya sunna mtu akiwa amekaa pamoja na kuwa ana uwezo wa kusimama, na hii ni kwa ijma'. Ijma'. Pengine labda nisonge mbele ama nisimamie hapa. Na nisimamie hapa ama nisonge mbele? Nikisonga hapa kuna mambo mengine marefu nitayazungumza, ama labda niyaweke. Kuna mambo mawili pengine nitayagusia kabla ya kusonga mbele, na wiradhi wanafunzi kwa hiki kitabu. Sikutarajia mimi kuzungumza mengi katika kitabu, lakini naona kila ukienda wazidi kuchimbua mambo ambayo ni muhimu kuzungumzwa. Sababu hapa kuna masala yanayofuata nataka kueleza kwa talkhis kayfiyat salat almarid min bab alfaida, kwa ufupi mgonjwa atakikana aswali vipi, yani sheria imemwelekeza vipi mgonjwa kuswali. Kisha kuna jambo muhimu sana pia naonelea nitalizungumza kwa kifupi, ahkam as-sala ala al-kursi fi al-masjid, ahkam zinazofungamana swali juu ya kiti ndani ya msikiti. Maana hili jambo pia ni muhimu lifahamike. Wengi katika watu hawafahamu ahkam za kuswali kwenye kiti wakiwa ndani ya msikiti, na hili ni jambo muhimu sana. Kwa kuna haja pengine labda nitaingia kwenye tafsiri katika darasa itakayokuja insha Allah taala. Tusiende haraka, najua nimezungumza labda robo saa, lakini kwa leo tuondoke na hili tulilosikia hapa. Kisha insha Allah taala darasa inayofuata ni siku ya Jumamosi, insha Allah tutazungumzia talkhis ya kaifiyat salati almarid, mgonjwa atakana aswali vipi, sheria imemwelekeza vipi mgonjwa kuswali kwa kifupi. Kisha biidhnillah taala nitagusia ahkam zinazofungamana na mtu kuswali juu ya kiti haswa akiwa msikitini. Nyumbani sahali, kuna masala ya msikitini, masala ya safu atakana vipi na mengine ambayo ni muhimu. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala, Allah akitupa uhai na uzima, wala haula lana wala quwwata illa bih, siku ya Jumamosi insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.